Hello, naitwa Take, ni muuguzi kutoka Nsambo Healthcare Polyclinic. Kliniki yetu inatoa huduma kwa wagonjwa wa kutwa pekee, yaani OPD service. Kliniki yetu imekuwa msaada mkubwa kwa wagonjwa wanaosumbuliwa na magonjwa ya lishe kama vile kisukari, uzito mkubwa na kitambi, presha, pumu ya ngozi, matatizo ya uzazi kwa mwanamke na mwanaume, lakini pia changamoto katika mfumo wa chakula, yaani kiungulia na gesi. Nikiwa kama muuguzi, nitahakikisha unapata huduma zote unazostahili mara unapofika Nsambo Healthcare Polyclinic. Nitakufanyia usajili na kuhakikisha unapata huduma zote kama ilivyoelekezwa na daktari. Na kukaribisha Nsambo Healthcare Polyclinic kwa ajili ya kupata huduma za kimatibabu zaidi. Na kutakia heri ya siku ya wafanyakazi duniani. Chao!
Naitwa Carlos Madale, mteknolojia maabara hapa Nsambo Healthcare. Nikiwa kama mteknolojia, nitahakikisha unapata huduma zote unazostahili za vipimo na uchunguzi wa kina ili kubaini changamoto ya kiafya ulionayo na kurahisisha matibabu mara baada ya kuonana na daktari. Nakukaribisha sana Nsambo Healthcare kwa ajili ya ushauri, vipimo na matibabu zaidi. Nawatakia heri ya sikukuu ya wafanyakazi, wafanyakazi wote duniani. Karibuni sana.
Kwa majina ninaitwa Maria Zebedayo na hii ni idara ya duka la dawa. Idara hii inahusika na utoaji wa dawa ili kukamilisha matibabu kutokana na maelezo kutoka kwa daktari baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kitabibu zaidi. Ninawakaribisha sana Nsambo Healthcare kwa matibabu na ushauri zaidi. Pia ninawatakia heri ya siku ya wafanyakazi duniani.
Hello, kwa majina naitwa Jema Elia kutoka idara ya lishe Nsambo Healthcare, na jukumu langu kubwa katika kitengo hiki ni kuhakikisha kuwa wewe mfuatiliaji wetu na mdau wa sayansi ya mapishi umefurahia huduma kutoka kwetu, ikiwemo ushauri kuhusiana na magonjwa mbalimbali yanayotokana na lishe kama vile kisukari, presha, vidonda vya tumbo na mengine mengi. Lakini pia kuhakikisha kuwa umepata mahitaji mbalimbali ya bidhaa ambazo zipo katika duka letu la kitengo cha lishe. Pia ni jukumu langu kuhakikisha kwamba umefahamu matumizi mbalimbali ya bidhaa zetu zote ambazo zinapatikana hapa. Natamani siku moja uweze kufika katika idara yetu ya lishe, wewe ambaye unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii au unatumia bidhaa zetu. Nipende kukuambia kuwa mafanikio bora ni pamoja na kuwa na afya njema, na sisi idara ya lishe tunazingatia misingi iliyo bora ya sayansi ya mapishi ili kuimarisha afya yako. Karibu sana uweze kufika dukani kwetu ujipatie mahitaji mbalimbali ikiwemo ushauri pamoja na bidhaa. Nipende kukutakia mteja wetu heri ya sikukuu ya wafanyakazi duniani. Piga kazi ukiwa na afya njema iliyozingatia misingi ya sayansi ya mapishi. Karibuni sana na tunawapenda, asanteni.
Habari, jina langu ninaitwa Esther Apollo. Hapa Nsambo Healthcare nipo katika idara ya lishe. Jukumu langu kubwa ni kuhakikisha ninakupikia chakula kilichozingatia mwongozo wa sayansi ya mapishi. Lengo kuu ikiwa ni kuendelea kudhibiti magonjwa yote ya lishe. Tunafanya hivi vyote ili kuhakikisha ya kuwa mwanafunzi wetu endapo utakuwa umebanwa na kazi ama muda, bado utaendelea kutekeleza program ya sayansi ya mapishi. Ninakukaribisha Nsambo Healthcare kwa ajili ya huduma za kimatibabu zaidi. Ninakutakia heri ya sikukuu ya wafanyakazi wote.
Habari, mimi naitwa Suleiman Dilunga, ni mtoa elimu ya afya kwa jamii hapa Nsambo Healthcare. Nikiwa kama mtoa elimu ya afya kwa jamii, huwa ninahakikisha kuwa watu wanapata elimu kupitia video, sauti, makala mbalimbali za maandishi pamoja na matangazo mbalimbali ya bidhaa. Pia vipindi mbalimbali vya kuelimisha juu ya magonjwa, bila ya kusahau shuhuda mbalimbali za wanafunzi wetu ambao wamefanikiwa kupitia huduma zetu.
Ninakukaribisha sana Nsambo Healthcare Polyclinic kwa huduma za vipimo, ushauri pamoja na matibabu. Pia nichukue fursa hii kuwatakia wafanyakazi wote heri ya sikukuu ya wafanyakazi duniani. Mungu awabariki sana.
Naitwa Robert Masianene, ni meneja uzalishaji kutoka Nsambo Healthcare Polyclinic, idara ya lishe. Mimi ni msimamizi mkuu wa bidhaa zote zinazozalishwa na Dr. Boaz, yani bidhaa zote zenye nembo ya Dr. Boaz Kitchen. Kwenye idara yetu tunazo bidhaa mbalimbali ambazo tunazizalisha, tukiwa na bidhaa za mafuta, tuna bidhaa za unga, tuna spices, tuna bites, lakini pia tuna vitabu vya mwongozo. Kianza na bidhaa za mafuta, tuna mafuta yetu ya Dr. Boaz Kitchen Coconut Oil. Unga, tuna unga wa korosho ambao unatengenezwa kutokana na korosho, lakini tuna unga wa mbegu za maboga ambao unatengenezwa kwa 100% kutokana na mbegu za maboga. Tunao unga wa almond ambao umetengenezwa kutokana na karangalozi au almonds. Pia tuna bidhaa za chai au spices. Tunayo bidhaa yetu pendwa ya Tosha Tea ambayo hii ni mchanganyiko wa viungo mbalimbali ikiwa na stevia, iliki, mchaichai pamoja na tangawizi. Bidhaa hii ni pendwa sana kwa sababu inaleta harufu nzuri kwenye chai yako, lakini pia ina utamu wa asili ambao umetokana na mti wa stevia. Pamoja na hiyo, tunayo stevia yenyewe kwa wale ambao hawapendi chai yenye viungo. Tumewaletea stevia ikiwa separate, mtu anaweza akaweka stevia kwenye chai yake, kwenye maziwa yake. Kwa hiyo ipo stevia kama stevia ambayo haijachanganywa na kitu chochote, ambayo hii utaenda kupata utamu mzuri kwenye chai yako au maziwa au whatever utakapopenda kuitumia. Lakini pia tunayo Zalto. Hii ni bidhaa ambayo tunaitumia haswa kwa wale wanaopenda kubeki, kwa watu ambao wanatumia bidhaa zetu bites, ambao wanakula waffles au cupcakes, ule utamu wanaosikia kwenye zile bidhaa, basi kitu ambacho tunakitumia ni Zalto. Lakini pia tuna vitabu, tuna kitabu cha sayansi ya mapishi ambacho kinakupa mwongozo wa namna gani ule, kitu gani unatakiwa kula, kitu gani hutakiwi kula, lakini pia kinakueleza magonjwa mbalimbali ambayo yanatokana na mfumo mbovu wa chakula na namna gani unaweza ukayadhibiti kwa kutumia chakula. Lakini pia tunacho kitabu kingine cha sayansi ya homoni. Hiki ni kitabu ambacho kimeeleza mambo mbalimbali ambayo yanaweza kukupelekea kuwa mgumba na namna gani unaweza ukayadhibiti na vitu gani unatakiwa kuzingatia unapotafuta mtoto, wakati gani sahihi, vitu gani vya kuzingatia, vitu gani ule na vipi usile ili uweze kubeba ujauzito. Kwenye idara hii pia tunazalisha bites. Tunazo bites zinazotokana na unga wa almonds pamoja na unga wa korosho. Tunatengeneza mikate ya korosho, tunatengeneza mikate almonds, tunatengeneza waffles ambazo zinatokana na korosho, lakini pia tunatengeneza cupcakes kwa kutumia unga wa almonds. Bidhaa zote hizi taasisi yetu iliamua kuanzisha idara hii mahususi kwa ajili ya kuwasaidia wateja wetu ambao wanapambana kuweza kuepukana na adha ya kutumia vyakula vya sukari na wanga. Kwa hiyo tukaona ni budi basi tuwaletee bidhaa mbadala ambavyo itawarahisishia wao kuweza kutekeleza programu ya sayansi ya mapishi. Bidhaa hizi zinapatikana makao makuu Mwananyamala, Dar es Salaam, kwenye ofisi yetu Nsambo Healthcare Polyclinic, idara ya lishe. Lakini pia unaweza ukazipata kwa mawakala wetu walioenea kote nchini. Kwa kupata contact utaziona baadaye kwenye posters zetu. Ukipita kwenye pages zetu utaona kuna mawakala mikoa tofauti walioenea kote nchini. Nipende kuwashukuru sana wadau wetu ambao mmekuwa nasi kwa takriban miaka 8 tangu kuanzisha kwa idara hii ya lishe ya Nsambo Healthcare Polyclinic Nutrition Department. Mmekuwa nasi kwa muda wote, tumesapotiana hapa na pale, Lakini nipende pia kuwahimiza kwa wale wote ambao mnapenda kula kiafya, muweze kuungana nasi ili tuweze kutimiza azma hii ya kuweza kudhibiti magonjwa ya lishe kwa pamoja kwa kutumia bidhaa zetu za Dr. Boaz Kitchen pamoja na kufuatilia programu yote ya sayansi ya mapishi. Natoa wito kwa wadau mbalimbali ambao hawajaamua kuweza kuanza programu hii ya sayansi ya mapishi kuweza kukata shauri leo ili waweze kuwa nasi katika kudhibiti maradhi haya, kwani kisukari, kitambi, presha vinaweza kudhibitiwa kama ukiwa tayari. Karibuni sana Nsambo Healthcare Polyclinic, tupo Mwananyamala, Dar es Salaam, mkabala na hospitali ya rufaa ya Mwananyamala, karibu kabisa na ofisi ya serikali ya mitaa ya Minazini. Karibuni sana Nsambo Healthcare Polyclinic kwa huduma ya vipimo, ushauri na matibabu. Kwa niaba ya uongozi mzima wa Nsambo Healthcare Polyclinic, napenda kuwatakia wafanyakazi wote wa Nsambo Healthcare heri ya siku ya wafanyakazi duniani pamoja na wafanyakazi wote walioko popote duniani. Karibuni sana Nsambo Healthcare, Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Luzama Faustini Kazura, meneja mtendaji wa Nsambo Healthcare Polyclinic. Kliniki yetu ni kliniki ya magonjwa ya binadamu. Inapatikana Mwananyamala mkabala na hospitali ya Mwananyamala, karibu kabisa na ofisi ya serikali ya mtaa. Kwenye kliniki yetu tunazo idara mbalimbali. Kwanza tunayo idara ya wagonjwa wa nje, yaani tunamaanisha outpatient department clinic. Lakini vile vile tunacho kitengo cha chakula au kitengo kinachohusika na masuala ya lishe, tukimaanisha nutrition department. Lakini vile vile tunacho kitengo cha elimu kwa jamii na pia tunacho kitengo cha utawala. Kwenye kitengo cha wagonjwa wa nje, yaani outpatient department, ni kitengo ambacho kinahusika na kutoa matibabu ya kitaalamu ya kitabibu kwa wagonjwa wa nje kama kawaida. Katika kitengo hiki kinahusisha watu wa mapokezi wanaohusika na kusajili wagonjwa na kuwaingiza kwenye mfumo mzuri kwa ajili ya kuonana na daktari. Na baada ya hapo wagonjwa wanapokuwa wameonana na daktari kwa majadiliano, wanapata huduma za kimaabara, za vipimo na ili kuweza kugundua changamoto inayowakabili. Lakini baada ya hapo wagonjwa hawa wanaweza kwenda pharmacy, ambapo basi hapa wanapata dawa kwa ajili ya kutatua matatizo kulingana na ilivyoelekezwa na daktari kwa mujibu wa vipimo vya mgonjwa. Lakini vile vile kwenye hiki kitengo, kwenye hii idara ya magonjwa ya nje, huwa tunafanya upasuaji mdogo. Upasuaji mdogo huu unahusisha zile changamoto ndogo ndogo ambazo zinahitaji kushonwa au kufanya recovery ya haraka. Lakini vile vile kwa sababu kliniki yetu imekuwa ikidili sana na magonjwa ya kisukari, lakini tumekuwa tukisafisha vidonda kwa ajili ya wagonjwa wa kisukari. Kwa hiyo hizi ndizo huduma ambazo unaweza ukazipata kwenye idara yetu ya wagonjwa wa nje. Yaani nimemaanisha kwamba utapata huduma ya pharmacy, utapata huduma ya maabara, utapata huduma ya kuonana na daktari, utapata huduma ya operation ndogo ndogo, lakini pia ikiwemo wale wanaoweza kupata huduma ya kuchomwa sindano. Kwa hiyo hizi ni huduma ambazo idara ya wagonjwa wa nje unaweza ukazipata kwenye kliniki yetu. Tukija kwenye kitengo cha lishe, kitengo chetu cha lishe kinahusika na kutoa, cha kwanza kabisa ni kutoa elimu kwa jamii kupitia miongozo mbalimbali. Mfano, tuna kitabu ambavyo vinatoa mwongozo kwa wagonjwa ambao wanahangaika na magonjwa ya lishe, ikiwemo kitabu cha sayansi ya mapishi pamoja na kitabu cha sayansi ya homoni na ugumba. Hivi ni vitabu ambavyo navipata kwenye kitengo cha lishe kwa ajili ya kukusaidia Kupata mwanga juu ya magonjwa ya lishe na namna gani unaweza ukajikinga na magonjwa ya lishe. Lakini pia kwenye hiki kitengo cha lishe, mbali na kutoa ushauri, kitengo chetu huwa kinaandaa bidhaa kwa ajili ya kuwasaidia watu kudhibiti magonjwa ya lishe. Miongoni mwa bidhaa ambazo zinaandaliwa kwenye hiki kitengo cha lishe ni bidhaa za chakula, yaani tuna unga wa mbegu za maboga, unga wa almond, unga wa korosho, majani kwa ajili ya chai, lakini vile vile tuna mafuta kwa ajili ya kupikia pamoja na bidhaa nyinginezo ambazo zinamsaidia mtu kuhakikisha kwamba anaandaa sahani yake na kuunda sahani tiba kwa ajili ya kudhibiti au kutibu magonjwa ya lishe. Na kitengo hiki pia kimejikita zaidi katika kuwafundisha watu na kuwashauri. Kwa hiyo unapofika kwenye kliniki yetu, unapoonana na daktari, anaweza akakupeleka kwenye idara zingine za magonjwa ya nje au kwa wagonjwa wa nje, lakini anaweza akakuleta kama tatizo lako ni changamoto ya chakula au liko kwenye lishe, basi utaingia kwenye kitengo cha lishe kwa ajili ya ushauri juu ya lishe. Idara ya elimu kwa jamii. Kitengo hiki kimejikita sana sana na utoaji wa elimu kwa jamii, hasa kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Na ndio maana unapotembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, yaani nikimaanisha YouTube channel yetu ya Dr. Boaz Mkumbo MD, kwenye ukurasa wetu wa Instagram yaani Sayansi ya Mapishi, pamoja na ukurasa wetu wa Instagram wa Nsambo Healthcare, utakutana na maudhui mengi ya kuelimisha jamii. Hii ni kazi ambayo inafanywa na idara hii ya kitengo cha elimu ya afya kwa jamii. Lakini mbali na hivyo, hiki kitengo huwa kinaratibu mafunzo kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo unapokuja kwenye mafunzo kwa njia ya mtandao, zikiwemo programu mbalimbali. Mfano sasa hivi zipo programu za kupunguza uzito ambazo zinaweza zikafanyika online, lakini tuna programu kwa ajili ya masuala mazima ya matatizo ya homoni na ugumba, yaani metabolic infertility. Ni kozi ambazo ziko online zinaratibiwa na hii idara ya elimu kwa jamii ili kuhakikisha kwamba mtu yeyote anapokuwa na changamoto anaweza akapata elimu juu ya changamoto mbalimbali za kiafya akiwa popote alipo. Kwa hiyo hiki ni kitengo muhimu sana kwa sababu kwenye kliniki yetu tunaamini kwamba njia ya kwanza ya kumkomboa mtu kimatibabu ni kumwelimisha juu ya tatizo alilonalo. Kwa hiyo hiki kitengo cha elimu ya afya kwa jamii huwa ni kitengo ambacho kimejikita kutoa elimu kwa namna hiyo. Lakini pia huwa wanaratibu mafunzo ya ana kwa ana zikiwemo semina mbalimbali kwenye taasisi na kwa watu binafsi. Idara ya utawala ni idara ambayo kazi yake ni kuhakikisha kwamba inatoa uratibu wa mambo yote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma zinakamilika. Na ndio idara pekee ambayo mimi ninaisimamia kuhakikisha kwamba tunaweka muunganiko, tunasema coordination, katika idara zote tatu nilizotangulia kuzitaja, yaani idara ya wagonjwa wa nje, idara ya chakula, idara ya elimu ya afya kwa jamii. Hizi zote ni idara ambazo zinatakiwa kufanya kazi kwa kutegemeana. Kwa hiyo kazi ya idara ya utawala ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na coordination nzuri kati ya idara moja na idara nyingine ili kuhakikisha kwamba mteja wetu anapata huduma kwa usahihi na kwa wakati. Nipende kuwakaribisha Nsambo Healthcare kwa sababu naamini kitengo cha utawala, usimamizi wa huduma uko vizuri. Malengo yetu ya taasisi ni makubwa sana, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaisaidia jamii Kupambana na magonjwa ya lishe, kwa sababu kliniki yetu tumejikita hasa kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa wagonjwa wanaoteseka na magonjwa ya lishe. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata elimu ya kupambana na magonjwa ya lishe, lakini yule ambaye tayari ana magonjwa ya lishe ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia kudhibiti magonjwa ya lishe ili tujue kwamba magonjwa ya lishe yanarudisha uchumi wa jamii nyuma. Kwa tunaamini kwamba tukiweza kupambana na magonjwa ya lishe, basi tunaweza kuinua uchumi katika jamii zetu. Kwa upande wa wafanyakazi, idara yetu ya uongozi inashukuru sana kwa sababu tumekuwa na timu kubwa ambayo inafanya kazi kwa weledi na kwa ushirikiano. Na ndio maana tunaweza tukajivunia kwamba tumeweza kupata mafanikio makubwa sana tangu tumeanza kliniki mpaka sasa. Tangu mwaka 2020 tulivyoanza kliniki ya Nsambo Healthcare, tumekuwa tukiongeza wagonjwa au wateja wetu kila tunapomaliza mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine. Jambo ambalo haliwezi kufanyika kama hauna timu ya kutosha na timu yenye ushirikiano. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kitengo cha utawala kimeweza kudumisha umoja kati ya watumishi wa idara zote ili kuhakikisha kwamba wanatoa huduma inayostahili. Kwa hiyo tunawashukuru sana watumishi wote wa Nsambo Healthcare kwa mchango wao chanya ili kuhakikisha kwamba huduma za kliniki yetu zinaendelea pasipo kupungukiwa na kitu chochote. Kama taasisi tunatamani sana kufika mahali ambapo ni sehemu ambayo wagonjwa watapaona kwenye kliniki yetu kwamba ndiyo sehemu pekee ambapo inaweza ikawasaidia kutatua changamoto za kiafya. Kwa malengo yetu ni mwisho wa siku tuweze kuwa na hospitali au kliniki kubwa ambayo itawahudumia watu wa aina zote tukiunganisha na vitu vingine. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutusimamia pamoja na wafanyakazi wote ili kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo haya. Nipende tu kuwatakia wafanyakazi wote wa Nsambo Healthcare sikukuu njema ya watumishi wote, yaani kwenye sikukuu ya wafanyakazi tukimaanisha Mei Mosi. Mungu awabariki na niwakaribishe wote Nsambo Healthcare Polyclinic kwa ajili ya huduma.